Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji kwenye usomaji wa magazeti leo, ikiwa ni Alhamisi ya Juni 8, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele tunaanza na habari ukurasa wa 6 inayosema nusu ya barabara Dar ni mbovu. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Mwananchi inasema nusu ya barabara za Dar ni mbovu. Lakini bado kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi kuna habari inayosema bajeti kamati ya lia na uhakiki madeni ya wakandarasi. Kamati ya lia na uhakiki madeni ya wakandarasi. Hiyo ni habari ndani ya ukurasa wa gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inayosema panga pangua ya madedi na das moto. Panga pangua ya madedi na madasi moto. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bandari bado kizungumkuti. Hiyo ni habari inayosema bandari bado kizungumkuti. Bosi wa bandari azungumzia hatua iliyopo kwa sasa ya makubaliano ya uwekezaji na manufaa yake. Mbowe aonyesha wasiwasi. Zitto aliachia bunge kutimiza wajibu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna simulizi, habari inayosema undani safari ya Captain Neema. Huyu ni rubani wa kike. Undani safari ya Captain Neema. Hiyo ni habari ndani ya ukurasa gazeti la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi sasa, tuangazie gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe mwanga wa jamii na lenyewe kwa asubuhi ya leo, kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Rita yaanza kutoa mafunzo kuandika wosia. Rita yaanza mafunzo kuandika wosia. Samia apigia simu Njombe fidia Liganga Mchuchuma. Samia apiga simu Njombe fidia Liganga na Mchuchuma. ACT yashtuka kushuka bei ya pamba. ACT Wazalendo yashtuka kushuka bei ya pamba. Hiyo ni habari imepewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Mwigulu ajipanga na trilioni 15. Mwigulu ajipanga na trilioni 15. Captain JWTZ kizimbani mashtaka kudukua mifumo. Captain JWTZ kizimbani mashtaka ya kudukua mifumo. Lakini kuna habari ukurasa wa 6 inayosema TPA yatoa ufafanuzi ubinafsishaji wa bandari ulivyo. TPA yatoa ufafanuzi ubinafsishaji wa bandari ulivyo. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Nipashe sasa tuangazie gazeti lako la Uhuru ukweli daima kwa asubuhi ya leo, na lenye linaanza na habari inayosema SMZ kuwapa wananchi msaada wa sheria. SMZ kuwapa wananchi msaada wa sheria. Marubani wanolewa kuendesha ndege ya mizigo ATCL. Lakini NHIF imetoa 70% mapato vituo vya afya. Dr. Mpango awasha moto. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema Dr. Mpango awasha moto. Kuna nini? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. TRA ya kusanya shilingi trilioni 23.1. Au ni TRA wakusanya shilingi trilioni 23.1. Lakini serikali yaanzisha klabu ya Kiswahili Ujerumani. Serikali yaanzisha klabu ya Kiswahili Ujerumani. Mkakati waja wanaofeli kidato cha 4 Zanzibar. Mkakati wanaofeli kidato cha 4 waja Zanzibar. Wanafunzi St Joseph wabuni satellite. Wanafunzi St Joseph wabuni satellite. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku linaanza na habari inayosema RC Batilda aonya viwanda bubu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ahukumiwa miaka 30 kwa kusafirisha bangi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Majira. TRA yasisitiza ulipaji kodi kwa hiari. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Rubani wa ndege aliyoanguka alipoteza fahamu angani. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 unaosema ni vipaumbele 8 Wizara ya Fedha. Ni vipaumbele 8 Wizara ya Fedha yajipanga kukusanya trilioni 40.8 kwa mwaka 2023-2024, yalipa kwa wakati notisi za madai deni lililoiva. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. TPA serikali haijatoa kandarasi ya miaka 100 uendeshaji wa bandari. Hao ni TPA wakikataa uvumi na uzushi wa kutoa kandarasi ya miaka 100 ya bandari. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia afumua asuka madas madedi. Mama wa kambo adaiwa kuua mtoto wa miaka 7. Hiyo ni habari ukurasa wa 7, ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira anasema mama wa kambo adai kuua mtoto wa miaka 7. Lakini tukiachana gazeti lako la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema wazee wasisumbuliwe utoaji pensheni. Huyo ni Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Wazee wasisumbulie utoaji wa pensheni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. NHIF yasitisha mkataba wa matibabu vituo 11. Samia aikosha ACT uwazi wa mikataba. Samia aikosha ACT uwazi wa mikataba. Zitto afunguka asema ni hatua kubwa. Hao ni ACT Wazalendo. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili. Hiyo ni vurugu ndani ya CCM. Balozi Karume ahojiwa CCM. Mifuko ya plastiki marufuku. Mifuko ya plastiki marufuku. Samia apangua madas na madedi, ateua wapya wengine waondolewa. Samia apangua madas na madedi, ateua wapya wengine waondolewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini maarasi watakiwa kutoa elimu ya uhaki za wazee. Maarasi watakiwa kutoa elimu ya haki ya wazee. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema bosi bandari waache kupotosha, hakuna mkataba uliosainiwa. Huyo ni bosi wa bandari aendelea kutoa utetezi kwenye mkataba ya uongo iliyozagaa, asema hakuna mkataba uliosainiwa. Wizara ya Fedha na Mipango ya omba kuidhinishiwa shilingi trilioni 16 2023 2024. Hiyo ni Wizara ya Fedha ikiongozwa na Mwigulu Nchemba yaomba kuidhinishiwa trilioni 16. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo, na lenye linaanza na habari ukurasa wa 7 unaosema bunge laelezwa hatua kukabili upungufu wa dola. Bunge laelezwa hatua kukabili upungufu wa dola. Captain JWTZ kortini tuhuma ya kuingilia mfumo wa kompyuta. Captain JWTZ kortini tuhuma za kuingilia mfumo wa kompyuta. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 16 inayosema Samia awapa neema Liganga Mchuchuma. Huyo ni Rais Samia awapa neema Liganga na Mchuchuma. Lakini bado kuna habari inayosema Rais ateua ahamisha madas na madedi. Rais ateua na kuhamisha madas na madedi. Mikopo sekta binafsi yaongezeka. Mikopo sekta binafsi yaongezeka. Hazina yalipa trilioni 7.4 deni la serikali. Samia aidhinisha muundo ofisi malalamiko ya kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 7 inayosema TPA yakanusha kuwapo mkataba wa miaka 100. Bado hiyo ni uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Bado TPA waendelea kukanusha mkataba wa miaka 100. Hiyo ni habari ndani ya ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga tunaanza na habari ukurasa wa pili inayosema Rais Samia apeleka kicheko Njombe. Rais Samia apeleka kicheko Njombe, awaahidi wananchi Ludewa waliopisha mradi wa Liganga na Mchuchuma kuanza kulipwa fidia zao haraka. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 unaosema Tundu Lissu awazodoa wanaharakati uchwara wanaopinga mkataba wa TPA na DP World. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu abainisha vipaumbele matumizi ya fedha 2023 2024. Ataja makusanyo Kutafuta na kudhibiti mapato na matumizi ya serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Kufanya tathmini ya dira ya taifa maendeleo 2025 na maandalizi ya dira 2050. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini TPA yavunja ukimya mkataba wa DP World. Huo ni mkataba wa uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. TPA yavunja ukimya mkataba wa DP. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tukiachana na kurasa za mbele za magazeti, sasa tuangazie kwenye ulimwengu wa michezo kuna nini kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema Fei Yanga kimeeleweka. Fei Yanga kimeeleweka, wajifungia kwa saa kadhaa, Simba watajwa kikaoni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Simba watajwa kikaoni, hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini striker Mgana anukia Simba, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Yanga yashtuka, Nabi ampiga stop Baka, taji jipya la msimu hadharani. Yanga yashtuka, lakini Nabi ampiga stop Baka, taji jipya la msimu hadharani. Lakini faida ya fitness kwa wachezaji, ikionyesha wachezaji wa Simba na Yanga, faida ya fitness kwa wachezaji. Lakini bado kuna habari inayosema golikipa Kibonge gumzo Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini hapa tunaona mwali mpya wa NBC Premier League akiwa tayari ametambulishwa siku ya jana. Ni kombe linalong'aa kabisa, linatarajiwa kukabidhiwa Young Africans akiwa yeye ndiyo mshindi alitangazwa. Lakini tukiachana na gazeti lako la Mwanaspoti, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari, na lenyewe linaanza na habari inayosema benki NBC yazindua kombe jipya la ligi kuu la bara. Benki ya NBC lazindua kombe jipya la ligi kuu bara. Lakini mchujo kupitia Yanga, mchujo kupita Yanga, Simba kuuziana wachezaji na klabu ya Armenia. Simba kuuziana wachezaji na klabu ya Armenia. Dar es Salaam kuzizima Jumamosi sherehe za ubingwa Yanga. Dar es Salaam kuzizima Jumamosi sherehe za ubingwa Yanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Feitoto huyo Azam. Feitoto huyo Azam, elimu ya uwekezaji kwa wasaa kwa kamishna wa mikopo. Elimu ya uwekezaji kwa wasanii ya kuhamisha mikopo. Kumradhi, habari inasema elimu ya uwekezaji kwa wasanii ya kuhamisha mikopo. Lakini kuna habari inayosema Ntibazonkiza afunguka ufungaji bora ligi kuu. Ntibazonkiza afunguka ufungaji bora ligi kuu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye ukurasa wa michezo linaandika hili ndiyo kombe jipya la NBC. Hili ndiyo kombe jipya la NBC. Panga kuwapitia mastaa Yanga. Panga kuwapitia mastaa Yanga. Wazungu wamfuata Baleke Simba. Wazungu wamfuata Baleke Simba. Simba yafunga maneno na klabu ya Armenia. Simba yafunga maneno na klabu ya Armenia. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema. Asante.